بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa sallama tasliman kathiran mazida. Amma ba'd. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala al-qa'idatu ar-rabi'ah. Musannif rahmatullahi ta'ala alayhi ataja qaida ya nne katika AL-QAWAA'ID AL-ARBA', yani qaida ya nne ambayo ndio qaida ya mwisho kwenye kitabu hichi. Qala anna mushriki zamanina aghladhu shirkan min al-awwalin, mtu ajue ya kwamba washirikina wa zama hizi, yani zama zetu, musannif akizungumzia zama zake na zama zetu ambao tuko sisi ni zaidi ya zama zake. Yani washirikina wa zama zetu aghladhu shirkan min al-awwalin, shirki yao ni mzito zaidi na ni kubwa zaidi kuliko wale wa kwanza, kuliko washirikina wale kina Abu Jahal. Lianna al-awwalina yushrikuna fi ar-raha, kwa sababu yani asema kwa sababu wale wa mwanzo, wale washirikina wa mwanzo ilikuwa wakifanya ushirikina kwenye wakati wa furaha, wakiwa na furaha humshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Wayukhlisuna fi shidda, na ilikuwa wakipatikana na matatizo hufanya ikhlas kwenye ibada kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Wa mushriku zamanina, ama washirikina wa zama zetu, shirkuhum daimun, shirki yao yadumu, fi rakhai wa shidda, hufanya ushirikina wakiwa na furaha, hufanya ushirikina wakiwa na shida. Wadalilu qawluhu ta'ala fa idha rakibu fil fulki da'u Allah mukhlisina lahu ddin. Allah akielezea wale washirikina wa mwanzo wasema walikuwa wakipanda kwenye majahazi, wakipigwa na mawimbi, wakipatikana na matatizo wakiwa ndani ya bahari, humlekea nani? Hawalekei miungu yao wala hawafanyi ushirikina wakati ule wa shida. Da'u Allah, humuomba Allah subhanahu wa ta'ala, tena mukhlisina lahu ddin, wakamtakasia Allah subhanahu wa ta'ala dini yake, wakaomba kwa ikhlas kabisa, wakaomba dua kwa ikhlas kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala awaokoe. Falamma najahum min albarri, Allah alipookoa akawafikisha kwenye nchi kavu, idha hum yushrikun, wakamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ni dalili kwamba wale washirikina ilikuwa shirki yao ni wakati wa shida, afwan, shirki yao ilikuwa ni wakati wa raha, washirikina wa mwanzo, lakini wakati wa shida wakirudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tofauti na washirikina wa zama zetu. Yani mtu akipatikana na shida ndio hukimbilia kwa mganga, tofauti na wale mtu akipatikana na shida humlekea nani? Allah. Washirikina wale wakipatikana na shida humlekea Allah. Leo watu wakipatikana na shida ndio hutafuta washirikina na kufanya uganga na kufanya mambo ya kishirikina shirikina. Allah subhanahu wa ta'ala alipoambiwa wama bikum min ni'matin famin Allah, yani wakumbusha wale washirikina wa mwanzo, neema zote mnazozipata zatoka kwa Allah. Bimaana ikiwa muna neema, muna furaha, mwafaa pia mumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Mbona mumkufuru wakati mmeneemeka? Thumma idha massakum ad-durru fa ilayhi taj'arun, kisha mkipatikana matatizo mwarudi tena kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma idha kashafa ad-durra ankum idha fariqun minkum birabbihim yushrikun, kisha akiwaondoshea tena yale matatizo, akiwaondoshea yale madhara, mwarudi tena mwamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Na musannif rahmatullahi ta'ala alayhi ametaja hii qaida ya kwamba washirikina wa zama hizi ni shirki yao ni zaidi ya washirikina wa zama zile kwa sababu mbili. Sababu ya kwanza hii ni kwa sababu ya shiddatu dhuhurihi fi nnas, hili jambo liko wazi kwa watu wote, hakuna mtu ambaye atalipinga hili. Ukiangalia washirikina wa zama zetu wakiwa wameneemeshwa, wako mbali na dini yao, wakiwa wana matatizo watafuta waganga, yani wao shirki moja kwa moja. Naweza ukapata mtu ajiita ni Muislamu lakini akawa yamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ameitaja hii qaida lishiddati dhuhurihi fi nnas. Sababu ya pili, dhikruhu fil Qur'ani fi mawadhi'a mukhtalifatin minhu, Kwa sababu imetajwa sana hii kaida kwenye Qur'an, aya nyingi zaashiria kwamba wale washirikina wa mwanzo ilikuwa hawafanyi shirki wakati wa shida, ilikuwa wakifanya shirki wakati wa furaha peke yake. Musannif rahmatullahi ta'ala alayhi ametaja hii kaida moja ama hii wajhi moja ya tofauti ya washirikina wa leo na washirikina wa zama zilizopita, lakini ziko wajhi 12. Ukisoma kutubul ulama za aqida utapata kuna wajhi nyingine 11. Musannif rahmatullahi ta'ala alayhi ametaja moja. Wajhi ya pili, tofauti ya washirikina wa zama zetu na washirikina wa zama zilizotangulia, kwamba wale al-awwalun kanu yad'una ma'a Allahi khalqan muqarrabina minan nabiyyin wal malaika was salihin au yad'una ashjaran au ahjaran laysat 'asiyah. Ilikuwa wale washirikina wa zamani tofauti yao na washirikina wa leo ilikuwa wakimshirikisha Allah na mwingine, basi ima atakuwa ni malaika ama manabii ama wema waliopita, ama ikiwa ni katika jamadat basi ni miti na mawe ambazo hazifanyi maasi. Tofauti na washirikina wa zama zetu, wanaweza kumshirikisha pamoja na Allah watu ambao ni fusaq, watu ambao ni fujar. Yani mtu akamshirikisha pamoja na Allah, akamtukuza mtu ambaye ni fasik, mtu muovu, akanyanyuliwa manzila, bali akaabudiwa kinyume na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala. Na haya tuyaona, yani kuna baadhi ya watu ni mafusaq, lakini watu wakawalekea wakawafanya wao ndio dua zao hukubaliwa na washirikina. Na washirikina wengine wajivika vazi la makanzu, watu wakawatukuza wakaona kwamba ni watu bora, lakini washirikina wajiita walimu. Hakuna walimu, hakuna cha walimu. Wewe ni mshirikina, waandikia watu yani na utaona alama zao za washirikina, yale matata masadsad sizoeleweka eleweka manake, yani Kiarabu ambacho hata ukafika wapi huwezi ukakielewa, wakielewa wenyewe wao peke yao. Ukiona hayo makaratasi wengine wabandika kwenye nyumba ukuta, alafu walivyo wajinga, si werevu, walivyo wajinga waandika wa kuanzia na aya ya Qur'an. Waweza ukaona pale kuna kul Allahu ahad, waweza ukaona mwisho kuna kul a'udhu birabbil falaq, alafu akwambia hizi za kinga hasad, alafu katikati kuna mambo yake ameandika, huwezi ukayasoma isipokuwa yeye. Hizi ni katika alama za wachawi. Pia wakizungumza sengine wanatamtama, yani maneno yasiyoeleweka. Yani utasikia mtu ama yakufanyia ruqya yakwambia ni ruqya, lakini si ruqya. Ataanza na Fatiha vizuri, haoni haya, kisha baadaye ataanza kuzungumza maneno yake yasiyoeleweka eleweka, utasikia maneno tu. Kisoma vitabu vya kichawi hivyo wenyewe wavijua kina sihru Haruta wa Maruta, wakasingizia malaika, kisha wakaanza kufanya sihr, sihri ya kitabu. Na hii imeenea zaidi ukanda wa pwani, sihri ya kitabu, wenyewe wasema falaki, na wengine hujuzisha kusoma falaki. Ni haramu kusoma uchawi. Wama kafara Suleiman walakinna shayatina kafaru yuallimuna an-nasa as-sihra wama unzila ala al-malakaini bibabila Haruta wa Marut wama yuallimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitnatun fala takfur. Kwa maana wasoma kufur, ndio maana akasema fala takfur. Kwa hii ni tofauti ya pili kwamba washirikina wa zama hizi huwatukuza watu ambao ni fusaq na fujar. Tofauti ya tatu, anna al-awwalin ya'taqiduna anna ma hum alayhi mukhalifun da'wata al-anbiya'i war-rusul. Wale wa kwanza ilikuwa wakiitakidi kwamba vile wanavyofanya katika ushirikina ni kinyume na da'wa iliyokuja nayo mitume. Walikuwa wakikubali hilo, ndio walikuwa wakisema aja'ala al-alihata ilahan wahida, hivi huwa amefanya miungu iwe Mungu mmoja. Kwa hiyo wakikubali ile shirki wanaoifanya ni tofauti na da'wa ya mitume. Lakini washirikina wa zama zetu yad'una anna fi'lahum wafiqun da'wata al-anbiya, wao waitakidi kwamba vile wanavyofanya ni sawa na yafikiana na da'wa ya mitume. Angalia hawa washirikina wanavyofanya, hawa waganga yuwafanya, kisha kwambia, utasikia wasema wengine mabarazani, hii ilitoremka na kitabu hii iko Iliteremka na malaika. Nini atakuwajuzishia watu kwamba lile analolifanya ni sawa na liko kwenye dini? Haya zungumzwa na ama wengine wakafanya ibada za makaburi kisha wakaitakidi kwamba lile wanalolifanya ni katika dawa ya nini, ya mitume. Akajaribu kutafuta aya ambazo zitaunga kwenye lile analolifanya, japokuwa aya ziko mbali na lile jambo lake. Kwa hii ni tofauti nyingine. Washirikina wa zama zetu, hasa wale wanaojinasibisha na Uislamu, wakaitakidi kwamba yale wanayofanya ni sawa na ni katika Uislamu. Hiyo ni tofauti ya tatu. Tofauti ya nne, washirikina wa zama waliotangulia na zama zetu, anna al-awwalin kanu la yushrikuna billahi fi shay'in min al-mulki wat-tasarruf al-kulli, ilikuwa hamshirikishi Allah subhanahu wa ta'ala kwenye rububia, tasarruf, yani masala ya kupeleka ulimwengu na masala ya kufanya hivi, ilikuwa hakuna hiyo kwa washirikina wa zamani, tofauti na washirikina wa zama zetu. Utapata hilo walifanya kivipi? Angalia, ukiangalia Mashia Rawafid, wao waitakidi mawali wao ndio wanaweza kupeleka ulimwengu, mawali wao hawafi paka watake wenyewe. Ukisoma vitabu vya Kishia utapata ni ushirikina mwanzo hadi mwisho, kisha mtu akwambie bado mshia Muislamu. Hii ndio tofauti sasa. Washirikina wa zama zetu huona wale washirikina wengine pia si washirikina. Hama tatizo mtu yamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Hii dini haina cha kabila. Hii dini haina cha kabila ya mtu, wala haikuteremkia watu fulani kwamba wewe hata ukafanya vipi basi wewe hutoki kwenye hii dini abadan. Ukivunja ile mipaka na ukitoka kwenye mipaka ya Allah, ukifanya shirki, wewe si Muislamu, umetoka kwenye Uislamu. Kwa hiyo hawa washirikina wa zama zetu ni waovu zaidi, kwa sababu wao wamemfanyia shirki Allah paka kwenye mambo ya tasarruf na ufalme wake, wamefanya shirki kwenye jambo hilo. Ya tano, al-awwalun qasadu ma'budatihim lituqarribahum ila Allah. Wale wa kwanza walikuwa wakifanya shirki kwa nini? Sio kuabudu istiqlalan, ilikuwa wakiwakusudia miungu wao ili wawakurubishe kwa Allah. Walikuwa hawaitakidi kwamba wale ndio miungu, hakuna Allah. Hapana, ilikuwa wakijua kwamba Allah yupo na wanaabudu ile miungu wanaoiabudu ili iwakurubishe kwa Allah na iwatakie shafaa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tofauti na washirikina wa zama zetu, wao huabudu vile wanavyoviabudu kuvikusudia moja kwa moja bila kumkusudia Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio tofauti ikuonesha kwamba washirikina wa zama hizi ni waovu zaidi. Wale walikuwa wakijua kwamba Allah yupo na Allah ndio mwenye kupeleka ulimwengu. Wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal ard wa sakhara ash-shamsa wal qamar la yaqulunna Allah. Ukiwauliza nani aliumba mbingu, nani, waman yudabbiru al-amra, nani wapeleka mambo, atakwambia ni Allah. Walikuwa kikiri hilo, lakini kwa nini wakiabudu vile wanavyoviabudu? Kwa sababu watakie shafaa kwa Allah. Kwa sababu tulisema imma iwe ni mtu mwema ama ni ruhaniyatul kawakib ambazo ziko karibu na Allah ili ziwafikishie ujumbe wao kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Walikuwa na itikadi hiyo, tofauti na washirikina wa zama zetu. Sita, anna ammata shirki al-awwalin fi al-uluhiyya wa fi ghairiha qalil. Ukiangalia shirki ya wale wa mwanzo utapata sana walikuwa wakifanya shirki kwenye ibada, kuomba, wakiomba kwenye baadhi ya mambo, riziki wakiitakidi, ama wakifanya ibada, yani waitakidi zile ibada ambazo wastahiki kufanyiwa Allah subhanahu wa ta'ala, wao wakafanyia asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini wakakiri kwenye rububia. Ama washirikina wa zama zetu hufanya ushirikina kwenye kila jambo, paka kwenye rububia. Ndio upate mtu anashaka kwamba hakuna Allah haswa, yani hawa zaidi ilikuwa hakuna hii masala ya ilhad. Washirikina wa mwanzo walikuwa hawana hii ya kwamba hakuna Mungu, hili lilikuwa zama zetu, wala walikuwa wakikiri kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yupo. Sasa washirikina wa zama zetu washirikisha kwenye rububia, bali wengine wakataa kuwepo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, washirikisha kwenye asma wa sifat. Kwenye asma wa sifat pia watu wakafanya nini? Wakafanya ushirikina, wakampatia mathalan Ali Ali ukisoma Ali radhiyallahu anhu, ukisoma kwenye vitabu vya Mashia hakuna sifa ya Allah ambayo hana Ali. Ukisoma vitabu vya Kishia maajabu, yani hakuna sifa ambayo anayo Allah isipokuwa Ali pia ni zaidi yake. Hii ni shirk, hii ni shirk. Na watu wafahamu, usije ukajiingiza kwenye makundi yasiyoeleweka eleweka. Webaki kwenye ile urwatul wuthqa aliyokuacha nayo Mtume sallallahu alayhi wasallam. Saba, almutaakhirun yaz'umuna anna qasda as-salihin wa du'aahum wat-tawajjuha ilayhim min haqqihim. Katika maajabu, washirikina wa zama hizi wakiwaelekea wale wanaoelekea katika wema, katika mawalii, utapata wawaelekea na waitakidi kwamba hii ni katika haki yao. Yani usipofanya hivyo waonekana wewe una jafaa na wema, wewe hupendi mawalii. Yani mathalan utapata watu waenda kusujudia makaburi, waomba mtu ile khushu' utakayompata nao kwenye ile kaburi humpati nao kwenye sala. Yani maajabu, yani mtu akiwa kwenye sala hana khushu', atapiga piga swala yake haraka haraka ende zake, wala hana habari kwamba alikuwa anasimama mbele ya Allah. Lakini mpate sasa mbele ya wali wake, mbele ya shekhe wake, mpate mbele ya kaburi sasa pale umwone ile khushu' na atakavyogagaa pale kwenye kaburi na atakavyokuwa na tawadhu na khushu' na tadarru ambao humpati nayo mbele ya sala. Hii kuonesha matatizo ya washirikina wa zama hizi, yani wao huwalekea na wakaitakidi kwamba hii ni katika haki yao, na wewe usipofanya hivyo uonekana wewe huna mahaba na wema waliotangulia. Nane, almushrikuna alawwalun muqirruna bishirkihim, wale washirikina wa mwanzo walikuwa wakikiri shirki yao, kama alikuwa akisema kwenye talbia, labbaik allahumma labbaik labbaik la sharika lak illa sharikan huwa lak tamlikuhu wa ma malak. Wakikubali kwa hiyo labbaika allahumma labbaik labbaik la sharika lak labbaik illa sharikan huwa lak tamlikuhu wa ma malak, yani wakimuitikia Allah, huna mshirika, huna mshirika isipokuwa mshirika ambaye ni wako, wamiliki wewe na kile alichokimiliki. Kwa wao walikuwa wakijua kwamba wafanya nini, wafanya shirki. Kwa wakikiri hili kwamba hii ni shirki, lakini washirikina na wakijua, ndio maana wakakataa kusema la ilaha illa Allah. Ni Waarabu kwa sababu wameelewa maana ya la ilaha illa Allah. Ukisema la ilaha illa Allah hufai kuvaa jihirizi, toa jihirizi kiunoni. Ukisema la ilaha illa Allah acha kwenda kwa waganga. Ukisema la ilaha illa Allah mtakasia Allah subhanahu wa ta'ala ibada zote, mlekezee peke yake. Kwa hiyo wale walikataa kusema la ilaha illa Allah kwa sababu walielewa maana yake. Leo watu wasema la ilaha illa Allah lakini hawajafahamu maana yake. La ilaha illa Allah, yuko kwenye swala lakini afikiria na matatizo, akitoka hapa atampata mganga gani mzuri, na yuko ndani ya swala huyo. La ilaha illa Allah hiyo ina faida gani? Kwa wale washirikina wale walikuwa wakikiri kwamba lile wanalifanya ni ushirikina. Leo mtu yafanya ushirikina na hakubali kwamba kila anachokifanya ni nini? Ni ushirikina. Ukimwambia hii ni ushirikina, wana munzidi, hii haina shida, sina tafuta tiba. Tiba haitafuti kwa namna hiyo, ni shirki. Kwa hiyo hii ni tofauti wa washirikina wale na washirikina wa zama zetu. Tisa, alawwaluna kanu yarjuna alihatahum fi qada'i hawaij ad-dunya faqat karaddi ghaibin au wujdani mafqud. Wale washirikina wa mwanzo ilikuwa wakishirikisha wakati gani? Kwenye mambo ya kidunia peke yake. Imma mtu amepotea, wakaenda kwa ile masanamu yao na miungu yao, awarudi yule aliyepotea, ama kuna kitu hakionekani kipatikane. Shirki za aina hiyo. Washirikina wa zama zetu wana hiyo na zaidi. Kitambo alikuona kukipatikana kukiwa nyumba imeibiwa alafu yashukiwa kuitwa mwalimu. Si mwalimu, ni mshirikina yaitwa. Alafu waja, mimi niliona hiyo sijui kama vijiti, alafu atia mkono, Yasoma soma mwanzo atasoma Fatiha muone kwamba yasoma Qur'ani, watatiza nyinyi tu. Kisha sasa aanze kusoma mambo yake. Eti kama mwizi ambana, kama si mwizi mkono wako utatoka haujabanwa na vile vijiti. Haniambie kushikwa vijiti vya mkono na mwizi na Qur'ani kuna alaka gani hapa? Haya yapo. Ama utasikia watu watishiana, takusomea Albadiri. Albadiri ni nini? Albadiri manake ni nini? Yani Alul Badr waliopigana vita vya Badr radhiyallahu anhum wana mafungamano gani na wewe kuibiwa? Masahaba radhiyallahu anhum leo uje uwataje kwenye kwa kuwa umeibua shilingi 50 zako ndani ya nyumba eti utawasali. Yani ukisikia Albadiri ni ushirikina, ni ushirikina. Wajifanya Albadiri na watu watishika. Usitishike na Albadiri, hakuna kwenye Uislamu hilo. Utapata paka wasiokuwa Waislamu, mtu akiibiwa aenda kutafuta maalim ataka kusomewa Albadiri. Nini ni hawa wametuharibia, wanatufanya kambe hii dini ya kushikashika waizi tu. Hii ni dini ya kuabudiwa Allah subhanahu wa ta'ala, si dini ya kushika waizi. Kwa hiyo hakuna cha Albadiri. Mtu akikwambia soma Albadiri, mwambie soma na Al-Uhud na Khandaq, soma zote, usibakishe hata moja. Hakuna chochote. Na watu subhanallah, ukiangalia imani zimekuwa dhaifu. Mtu akiambiwa nitakushtakia kwa Allah, wallahi haogopi. Lakini ukimwambia nitakusomea Albadiri, basi atakutafuta. Yani subhanallah, leo mtu aweza ukampata amemdhulumu ndugu yake Muislamu, Muislamu akamwambia mimi sina la kufanya, nitakushtakia kwa nani? Kwa Allah. Wala hajali, ambia nenda kashtaki. Lakini mwambie sasa nitavuka nitaenda Pemba, utaona atakutafuta. Amwambie naenda kwa yule mwalimu, naenda kusomea Albadiri, huamki. Shekhe, huyu mtu halali nini? Nyoyo zimejaa uchafu uchafu wa ushirikina, tauhidi imepungua. Sisemi imepotea, watu wakasema ninakufurisha Waislamu. Tauhidi imepungua. Kwa ni watu warudi. Wengine ni Waislamu, wengine ni jahil maskini, hawajui, wameleleka hivyo. Ni Waislamu, sio kwamba hawa si Waislamu, Waislamu, lakini maskini wamedanganyika kiasi hichi paka wakawa ushirikina waanza kuingia kwenye nyoyo zao wakidhania kwamba ni tauhid. Nasallallahu salama wal afia. Tofauti ya 10, al-awwaluna kanu yu'azzimuna sha'air Allah fakanu yu'azzimuna al-yamin billah. Wale wa kwanza ilikuwa wakitukuza washirikina, lakini ukimwambia wallahi yuheshimu kiapo chako. Yani mtu hawezi kuapa kwa Allah kwa uongo. Subhanallah, washirikina, lakini ukimwambia Allah na kuapia wa rabbul Kaaba, ukimtajia Kaaba ilikuwa kiheshimu, ilikuwa kiitakidi kwamba ile Kaaba ni bora kuliko masanamu yao, kuliko nyumba za masanamu yao. Na walikuwa ukiwaapia kwa Allah watukuza kiapo cha Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini leo mtu aweza kuapa kwa Allah kwa uongo. Mtu akamwambia wallahi wa billahi mimi sijafanya, na kwenye moyo wake yajua kwamba amefanya nini, amefanya, haogopi kabisa, hana wasiwasi. Lakini sasa iwe katika wanaomwabudu labda Sheikh Abdul Qadir Al-Jailani rahimahullahu ta'ala, umwambie basi apa kwa Abdul Qadir Al-Jailani, hapi. Ama upate iwe ni Shia, apa kwa ardhi ya Karbala, hali yapi? Apa kwa Hussein, hawezi. Apa kwa Allah, ataapa uongo. Waitakidi kwamba ukienda ukizuru kabri la Hussein mara moja, angalia hawa wakiadhimisha Kaaba, Mashia waadhimisha ardhi ya Karbala. Kizuru kabri la Hussein mara moja kama umefanya hija 70. Yapo kwenye vitabu vya Mashia kama hija 70 salala. Yani hata hawa mvuka mipaka, yani washirikina Abu Jahl wangeona hawa wangeketi wakasoma wakafundishwa namna ya kufanya ushirikina, hawa ni zaidi. Wallahu almusta'an. Tofauti ya 11, alawwaluna lam yakunu yatlubuna min alihatihim kullama yatlubunahu min Allah falahum matalib la yatlubuna illa min Allah. Wale washirikina wa mwanzo ilikuwa sio kila kitu wanaomba wale miungu yao, Kuna mambo ambayo hawaombi isipokuwa nani? Allah. Kuna mambo alikuwa hawamuombi isipokuwa Allah peke yake. Wakati wa shida, wakati wa nini, wamlekea Allah peke yake. Washirikina wa zama hizi huomba miungu yao mambo ya kidunia na akhira. Na tambihi ambao maulama wametaja, si mimi, maulama waliotaja tambihi kwenye baadhi ya ndugu zetu, na hili watu walifanya, watu wajitahidi basi soma Kiarabu fahamu wasema nini. Usiwe wewe ukiambiwa mswalie mtume, wewe wamswalia tu, hata kila nitakachosema mswalie mtume, watu watamswalia hata ukataja mahamdi na mtuzi, watu watasema Allahumma salli wa sallim alayhi. Hii kinachosomwa kwenye Burdatul Madih cha Al-Busiri, Burda yasoma misikiti mingi kila Alhamisi. Mimi nasema shafaqatan wa rahmatan bihim, wale wanaosoma hichi kitabu wallahi naonea huruma. Fahamuni mnachokisoma. Ziko dua nyingi ambazo mtume ametuachia, kwa nini tuziache twende kwenye madua ambayo yana matatizo? Ukisoma katika zile abiyat utapata, sikizeni hizi abiyat alafu mimi nitawatafsiria, siwaambie alafu shirki si shirki mtasema nyinyi, mimi sisemi. Yasema ya akramal khalqi mali man aludhu bihi siwaka inda hululi alhadith alamimi wa inna min judika ad-dunya wa darratiha wa min ulumika ilmu al-lawhi wal qalami in lam takun akhidhan biyadi yawm al-qiyamah fa aqulu ya zallata al-qadami. Ya akramal khalqi, ewe mbora wa viumbe, mali man aludhu bihi, sina mwingine mimi wa kumtegemea isipokuwa wewe, inda hululi alhadith alamimi, ninapopatikana na misiba mikubwa. Ni yuambiwa nani? Mtume. Sina mwingine wa kumtegemea pale ninapopatikana na misiba mikubwa mikubwa. Wa inna min judika, na katika ukarimu wako we Mtume, ad-dunya wa dharratiha, ni kutuletea dunia na akhira. Wa inna min ulumika, na katika elimu zako ulizokuwa na ulizosifika nazo, ilmu al-lawhi wal qalam, ni ilmu ya lawhu mahfudh na ilmu al-qalam. Iki illam takun akhidhan biyadi yawm al-maadi fa aqulu ya zallat al-qadami, ikiwa siku ya kiyama hutaniokoa basi takuwa nishaanguka, hakuna kuniokoa. Hakuna shirki baada hii. Sasa yani hata mtoto mdogo ukimwambia asome iqra bismi rabbika alladhi khalaq khalaqal insana min alaq iqra wa rabbukal akram alladhi allama bil qalam, wao sema ilmu al-qalam ni nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na watu wamswalie Mtume sallallahu alaihi. Hii ni hatari, wallahi ni hatari. Tulisema shafaqatan, watu waache, usianze kutetea, na wengine watetea kwamba yafaa. Jaribu kuokoa ule ushirikina usianguke. Hii ndio tofauti sasa. Wafanya na hawakiri kwamba kile wanachokifanya ni makosa, waitakidi kwamba ni sawa. Tofauti ya 12 na ya mwisho, min almushrikina fihim man yaz'umu anna Allah yatajalla fi suratin min suwari almakhluqat. Kuna washirikina wa zama hizi ambao waitakidi kwamba Allah subhanahu wa ta'ala, yani wale mawali wao wako wale masufi waliovuka mipaka, sio wote, hii haipatikani kwa isipokuwa kwa wale waliovuka mipaka, kwamba Allah yuaja kwenye sura ya mtu alafu akaingia kwenye wali wao, wao wakamwona yule wali kama Allah. Hii ipo kwa baadhi ya washirikina, na hili halikupatikana kwa washirikina wa zamani, na hili amelinukuu Ibn al-Qayyim kwenye Rawdatu al-Muhibbin, akinukuu kwa Ibn Taymiyyah al-Hafid. Kwa hiyo hizi ni tofauti 12 za kuonesha uovu wa washirikina wa zama hizi. Wewe kama Muislamu umesema la ilaha illa Allah, fahamu maana ya la ilaha illa Allah. Wachana na waganga, wachana na washirikina. Unaweza ukapata mganga ndio yani katika watu wenye maisha duni kabisa yeye. Yani ni mganga eti ameandika kwenye kibao sijui kesi utajiri. Wewe mbona kwa kijumba hicho kimeinama? Si uanze kujenga magorofa na sisi tuje tutafuta huo utajiri. Wewe wafanya shirki, wadanganya watu, na watu sijui akili zao zimelala kiasi gani. Eti waenda kutafuta kazi. Yeye mkosa kazi, wewe ndio ya kudanganya wewe. Wewe enda kutafuta kazi kwa mganga.
Kazi nenda ofisini kule, waja kwa waganga kutafuta kazi. Hivi mimi bango tena utapata chini imeandikwa dokta. Dokta keti hapa hospitali, dokta kwenye mibuyu, kwenye magogo ya stima, dokta tena waweza ukapata sasa tena Dokta Abdallah, Abdullah, Abdullah, watangaza ushirikina Abdullah. Yani hilo jina lako ni tofauti na unachokifanya. Utapata mingi majina ya Kiislamu, Dr. Juma, Dr. Abdallah, Dr. sijui nini, wote washirikina wabandika. Yani ushirikina waenezwa wazi wazi, na yaonekana vibao vimebandikwa kwenye majumba, vingine kwenye magogo ya stima, na sijui wana alaka gani na magogo ya stima, sababu wapenda kubandika vibao vao kwenye magogo ya stima. Sasa hawa wote washirikina, msighurike na umbile wala msighurike hata ikiwa yuaja kuswali, lakini yafanya hivi ni mshirikina. Lakini pamoja na hivyo mwelezeni, labda hajui, muwe na rifq na lutf. Sije nikasema hivyo wakatafutwa wakaanza kupigwa mawe. Msifanye hivyo, taratibu wafikishieni dawa. Huenda ni jahil, hawajui maskini, wakaona lile si shirki. Mwanzo wafikishiwe, waambiwe, waelezewe, wapewe muda, wajaribu kuelezwa na kufundishwa. Huenda Allah subhanahu wa ta'ala akaongoza, na pia msiwasahau kwenye kuombea dua, Allah waongoze. Hakuna mtu atafurahi kumwona Muislamu mwenzake akitumbukia kwenye shimo la moto wa Jahannam. Kwa hiyo sote twafaa kuombea dua, Allah tuongoze sisi, atuthibitishe kwenye haki, na awaongoze wote waliopotea na wote ambao waenda kwa washirikina. Na ndani ya majumba waambieni, hasa kina mama na wanawake, manake ndio wingi kwenye waganga. Nyumba za waganga mabuibui huwa ndio mingi. Waislamu, Allah waongoze pia wao na waongoze famili zote za Waislamu na Waislamu wote walioko kwenye batil, Allah awarudishe kwenye haki. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.